Na ukifika hapa watu wanadondoka, wanafanya nini, wengine wanakuwa mpaka mtu anavaa nguo ya ndani mpaka inachanika. Unaona, lakini tumeamua, tumejitolea na tumemaliza salama salimini, tunaangalia lilivyo. Wao serikali kama halmashauri wataamua walete tipa za udongo, sisi tutaweka sawa, kuiweka barabara sawa. Kwa japo wenyewe wanasema barabara inakuja kujengwa kwa kiwango cha lami, lakini sio leo, sio kesho, sio kesho kutwa. Ajali kila siku zinaendelea kutokea. Unaona, gari ya TANESCO ukiangalia mnazi ule pale ishagonga na nguzo za umeme. Leo sisi tukaamua bora hivyo. Asubuhi mama anaenda hospitali, mama mjamzito ndo kadondoka hapa, na sisi tukaamua sisi tufanye ya kwetu. Ah, jamani bora tuache kazi zetu, tufanyeni yetu. Unaona? Haya basi, haina shida, sisi tunashukuru kwa uwezo wa Allah. Tumemaliza kazi salama salimini. Basi tunachukua kinachoendelea, tunaongelea na kitu cha kawaida. Mwenyezi Mungu atawaafu. Na sisi tutaomba wenyewe kikao chetu ama tuletee kifusi tu hapa japo tilipu mbili za udongo. Si wenyewe tutachawanya wananchi ili mradi pawe sawa. Hilo ndo ombi letu. Na kama wewe ndo mwandishi wa habari, tunakuomba ili swala letu lifikishe hapa. Ikija mvua patakatika. Unaona, tunachokuomba sisi kama wewe ni mwandishi wa habari lifikishe la kwetu. Kama mwewe atamulika hapa amulike. Wenyekiti wa kitongoji wote wanaona, wenyekiti wa vijiji tushasimamisha. Mimi mwenyewe nishasimamisha juzi kwenye kikao chao na TARURA nimewaambia. Unaona, nimewaambia. Wakasema oh, sijui sisi tunasubiria kuna hela imetoka, sijui hela imetoka hivi na hivi. Sisi tukaona ya kawaida, lakini tunaona ajali kila siku zinaongezeka. Unaona, ajali zinaongezeka. Tukaamua si bora wananchi tukakamatana tu ndugu kwa ndugu, tukaamua bwana leo tujitolee tutengeneze hii barabara. Kuna gari za shule zinapita hapa na watoto wanapata ajali kutwa. Unaona, tukaamua tujitolee. Ni hilo na kwetu sisi ombi letu ni hilo, mwandishi wa habari.
Kero za barabara hii kama walivyokuhadisia wananchi wenzangu, isipokuwa tunasikitika kwamba majibu tunaopewa na wahusika wa halmashauri, hii barabara imekusudiwa kujengwa na TANROADS. Sasa ajali hapa zinatokea kila tukiwafuata wao wanatuambia kwamba hii si hatutengenezi mpaka ije hiyo TANROADS, na hiyo TANROADS hatujui lini, na magari yanapinduka kila siku hapa, na wao wanapata hiyo habari lakini bado hawataki kutushughulikia. Tunachoiomba serikali itushughulikie haraka iwezekanavyo, kwa sababu ajali zisije zikaongezeka za kufika kuua. Barabara hii inasaidiwa kidogo kidogo na hao wazungu, angalau kuleta hela kidogo kidogo kuweza kuikarabati, lakini serikali imetuambia kwamba wao hawahusiki mpaka TANROADS, hawataki kuitengeneza mpaka TANROADS. Hiyo TANROADS hatuijui itakuja lini.